Wa leo. Tunaelezwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema viongozi wakuu wa nchi na washiriki wa mkutano wa kimataifa wa kupambana na rushwa wamevutiwa na jitihada ambazo Tanzania imezichukua kukabiliana na janga hilo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Ametoa kauli hiyo leo wakati akitoa ufafanuzi kuhusu ushiriki wake kwenye mkutano wa siku moja wa wakuu wa nchi ulioitishwa kujadili suala la kupambana na rushwa duniani uliofanyika Lancaster House jijini London, Uingereza. Waziri Mkuu Majaliwa katika kikao chake cha kwanza kilichohudhuriwa na wakuu wa nchi na viongozi wa kitaifa wapatao 20 ameelezea jinsi Tanzania ilivyoweza kupambana na rushwa kwa kuzingatia vigezo vikuu vinne ambavyo ni kufanya marekebisho ya baadhi ya sheria zinazohusu masuala ya rushwa, uanzishwaji wa mahakama maalum ya mafisadi ambayo inatarajia kuanza kazi Julai mwaka huu, mikakati ya udhibiti wa fedha za miradi ya wananchi na utaratibu wa kubaini wala rushwa kwa kushirikisha jamii, ikiwemo kutunza siri za watoa taarifa.
Wamefurahishwa nalo ni mikakati ya kutambua ya udhibiti wa fedha za miradi ya wananchi. Kupitia Bunge tumeweza kupandisha kiwango cha fedha ambazo zinatumika kwenye miradi kutoka asilimia 27 mpaka asilimia 40. Ni jambo ambalo ameona kabisa kwamba Tanzania ina nia ya dhati ya kuimarisha miradi hasa utoaji huduma za jamii kwa wananchi wetu. Lakini muhimu zaidi kwenye mambo ya rushwa ni udhibiti wa fedha hiyo ambayo inakwenda kule kwenda kutekeleza miradi.
Waziri Mkuu alisema alipata fursa ya kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana David Cameron, ambaye mbali na kupongeza juhudi za serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kupambana na rushwa, pia aliahidi kutoa mwaliko ili Tanzania iweze kushiriki kwenye mkutano mwingine wa masuala ya rushwa utakaofanyika Japan Julai mwaka huu. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amesema ofisi yake haijahusika na kuandaa mkutano wa wanadiaspora waishio Uingereza kama ambavyo imedaiwa na baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu maalum wamechaguliwa kushiriki mkutano huo.
Na mwishoni tutakutana na Watanzania kesho tuweze kuzungumza nao. Mkutano huu ni wa Watanzania wote, tofauti na taarifa ambazo zimepatikana kwamba msingi wenyeji ndio wanafanya maandalizi na wameshatoa taarifa. Hofu ilikuwa wale wanaotoka mbali, gharama zao za kuja na kurudi, lakini bado wametakiwa yeyote mwenye uwezo wa kuja aje, na tumeweka muda wa asubuhi ili waweze kuja na kuweza kurudi, na baada ya hapo tutawasikiliza.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.